Labda pengine successful story yangu na Wahapahapa Executive Director, ambapo niliweza kushikwa mkono na Bwana Mwachausa ama na Samba Sport kwa jumla, na pia wakishirikiana na manager wa Diani Municipality. Nasema asante Mwachausa kwa sababu umeniinua sana na umenishikilia sana.
Hii ni sehemu ndogo tu ya hotuba ya zaidi ya dakika 30 iliyosheheni hisia tumbi tele kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la Wahapahapa.
Tunaenda nayo chini hiyo. Haya.
Hotuba hii iliashiria miaka 7 tangu kuanzishwa kwa shirika hili linalojihusisha na shughuli za uhifadhi wa mazingira kupitia ukusanyaji taka mijini, majumbani na katika fukwe za Bahari Hindi.
Majina kamili naitwa Salim Omar Kumanya na ni memba wa Hapahapa Waste Management na usaidizi wa Hapahapa Waste Management, na tuna hiyo garbage collection na tuna pia plastic management na tuna deal na beach cleanups na town cleanups na pia tunafanya household waste management.
Hadi kufikia siku ya hafla hii, Wahapahapa wamefanikiwa kutoa ajira kwa takriban vijana 15 na kupania kuongeza zaidi idadi hiyo kadri muda unavyozidi kusonga.
Katika successful story yetu tumeweza kuajiri vijana 15 ambao wanapata stipend kwa mwezi ambao wako hapa, na tungeomba pia pengine kama tutapata wasaidizi wengine, wale wengine nao pia waweze kupata. Na pia tumeweza kupeleka kijana mmoja pale Masinde Muliro, anajiita Salim Mwamkoba, yeye ni M&D wetu. Na pia vile vile tuko na media department ambao tumeweza kuwapeleka pale SambaSports Youth Agenda watu watatu ambao wameweza kufunzwa masuala na media department.
Hafla hii ya ufunguzi rasmi wa ofisi za shirika hili iliwashuhudia viongozi mbalimbali wakihudhuria. Serikali ya kaunti ya Kwale iliwakilishwa na katibu katika Wizara ya Afya Mheshimiwa Mwashando na mshauri katika afisi ya gavana Mshengaruga, mkurugenzi mtendaji wa SambaSports Youth Trust Mohamed Ali Mwachausa, mkuu wa shughuli za mji wa Diani Bwana Mwandaro na viongozi wengine wengi kutoka asasi na mashirika mbalimbali, huku Dr. Rafiki akiwa mgeni wa heshima katika hafla hii.
Okay. Assalamu alaikum. Nitaongea na Swahili lakini niko I'm a student, okay? Kama ninafanya kosa cheka tu. Sasa ninakumbuka miaka kama 15 iliyopita nilikuwa nakaa huku Sawa Sawa Beach na nilikuwa nafanya beach cleaning, na hiyo yote watu nafanya beach cleaning ilikuwa wazungu wazee, na vijana nilikuwa na keti huku. Naona sisi kama sisi iko kama crazy kidogo, lakini siku hizi iko tofauti kabisa na watu vijana, na naona akona, how do you say, jukumu la mazingira. Ninataka uliza kitu moja tu, hii jukumu ya mazingira natoka wapi? Wapi? Moyo. That's it. Natoka moyo. Sasa unajua yote watu ya dunia wameanza na moyo mmoja, unajua hii. Sasa kama hii watoto hapa nasikia hii jukumu iko kazi kubwa sana. Ninataka shukuru wewe kwa nini umeanza kazi ya jukumu. Okay? It's good work, important work. Asante sana.
Hotuba nyingi zilielekezwa katika kupongeza juhudi za Wahapahapa katika uhifadhi wa mazingira, huku mwito wa ushirikiano ukitolewa.
Leo nafikiri ni siku muhimu ya vijana wetu wa Hapahapa, na yangu tu ni kutoa congratulations ama kuwamwagia sifa zote wa Hapahapa. Sio kazi rahisi kufika pale walipofika. Nafikiri historia wameitoa Na leo tunasherehekea kwa sababu ya zile successes ambazo wao wameweza kuzipata.
Community pia imemkubali, imemembrace na we are very happy for you. Congratulations from our class. Tuko na keki yake, si ndio?
Kwa kuweza kutupatia mwaliko wa kuhudhuria katika shughuli yenu hii, na pia vile vile niwapongeze vijana ambao kwamba mumeungana na kuweza kuja na idea ambayo kwamba ni ya manufaa, kwa sababu kupata vijana ambao kwamba wameshikana na wako na agenda ambayo kwamba ni ya umuhimu katika jamii na wao wenyewe, basi huwa wanastahiki kushikwa mkono.
SambaSports Youth Trust walijivunia ukuaji wa shirika la Wahapahapa baada ya kuchangia uanzilishaji wake.
Niseme kwamba leo ni siku ya furaha sana kwamba tunazindua ofisi ya Wahapahapa ambapo ni ofisi ya msichana ambaye kwamba tulimpata kama msichana ambaye kwamba kiasi alikuwa na changamoto nyingi za msongo wa mawazo, maisha patashika hapa na pale, na tukaweza kumshika mkono kama shirika la SambaSports Youth Trust, na vile vile kwa Fazil Chinoi Fellowship akaja akapata fursa mwaka jana kama mmojawapo wa wale ambao kwamba wanaitwa fellows wa Fazil Chinoi Fellowship ambao watakuwa wanasaidiwa mpaka kwa miaka 3. Niseme tu kwamba ni furaha zaidi manake tumempata msichana mchapakazi Nsema ambaye kwamba amekuwa amejifua katika masuala ya kuchunga mazingira, beach cleanups, waste management.
Miaka 7 iliyopita. Nafasi za matumbuizo zilizopeanwa kwa wasanii mbalimbali ziliashiria.